Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Salama.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Aha.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Ndio.
Ulitutumia ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo mami, ukasema unataka kufunguka.
Ndio.
Haya, uwanja ni wako, tuambie kunani?
Okay, ilikuwa hivi, nilimalizanga shule last year.
Yeah.
Alafu nikapata ujauzito na mzee fulani.
Ulimaliza shule kidato cha 4 ama?
Ndio.
Okay, kwa hivyo wakati unamaliza shule ulikuwa na mimba ama umekutana na mwanaume wakati ushamaliza form 4?
Nikimaliza shule sasa nikawa na ujauzito.
Oh, ulimaliza shule uko na ujauzito.
Ndio.
Kwa hivyo huyu jamaa ulikuwa unamchumbia wakati ukiendelea na masomo.
Ndio.
Na huyu mtu yeye alikuwa pia anasoma, alikuwa ni mtu wa nje.
Mtu wa nje.
So wakati ukipata mimba kwanza mami ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 18.
Ulikuwa na miaka 18, eh?
Ndio.
Na huyu mwanaume yeye alikuwa na miaka mingapi?
Hey, hapo sijui lakini ni mtu amekomaa.
Amekomaa. Na yeye alikuwa mwanafunzi ama ni mtu tu ambaye anafanya kazi labda?
Mtu anafanya kazi.
Alright mami, tuambie kitu gani kimetokea?
Sasa mi this year nikamwambia niko na ujauzito. Akaniambia atanisupport na mtoto. Juu kwao si huko, akaenda kwao akaniblockingi. Sasa nikajifungua mtoto wangu. Nikamnunulia kila kitu, nikasaidiwa na wazazi wangu. Sasa huyu mtu saa hii ndo ananiambia eti kama anataka support yake twende DNA.
Wakati ulimwambia uko na ujauzito wake unataka aanze kujukumika, alikublock.
Aliniblockingi.
Kwa hivyo hii miezi 9 yote ya kuwa na mimba hamkuwa mnaongea.
Ndio.
Hii miezi 9 yote hamkuwa mnaongea na huyu mwanaume?
Tuliongeanga once.
Ulipomwambia uko na ball?
Ndio.
Niulize, kwani mahusiano yalipokatika baada ya kumwambia uko mjamzito hakutaka tena mahusiano na wewe?
Alifanya kunyamaza.
Kwani alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine ama ni nini kilifanya mahusiano yakakatika?
Sasa hapo mimi hakuniambia vizuri juu nilifanyanga mtihani. Kaenda Mombasa naye akabaki huko. Akakaa kaa alafu akaenda kwao, si wa huko.
So hakuna siku hata moja huyu mwanaume aliwahi kukupigia kukujulia hali uko vipi na ujauzito umejifungua?
Ndio.
So kitu gani ambacho kimetokea sasa hivi?
Sasa hivi sasa juu niko nyumbani kwetu.
Yeah.
Na anafanya kazi huko.
Yeah.
Sasa akaniambia kama anataka support yake mpaka tuende DNA.
Sasa hivi wewe unaishi wapi?
Naishi kwetu, naishi na babangu.
Unaishi na baba na mama mzazi?
Hapana. Mama mzazi yuko Mombasa.
Oh, mama yuko Mombasa.
Ndio.
Wewe uko home na your dad?
Ndio.
Wazazi wako walipokea vipi walipowaambia kwamba uko na ball?
Walinipokea wakakubali, lakini sasa kumpea namba, wakimpigia wanaongea, lakini akisikia tu ni mambo na mimi anawablock.
So sasa hivi unasema kwamba huyu mwanaume ndiye amerudi katika maisha yako na anasema muende mfanye DNA ama anataka mtoto?
Sasa venye nilimuulizanga kuhusu kwenda DNA, akaniambia kama anataka tuende DNA ndo anisupport mpaka nilale na yeye.
Hebu tulia kidogo. Anataka muende mfanye DNA ama wewe ndio unataka?
Ni yeye ndo anataka ndo achie kama mtoto ni wake.
Na katika harakati ya kwenda kufanya DNA, aconfirm kama mtoto ni wake, pia anakuambia lazima pia mlale na yeye.
Ndio.
Hey.
Hebu nikuulize. Wakati unakuwa na mahusiano na huyu, ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine?
Hapana.
Was this your first intimate, was this the first person you were intimate with?
Ndio.
So before him haukuwa umekuwa na mahusiano na mwanaume mwingine?
Ba asikuwa.
Na wewe uko 100% sure kwamba huyu mtoto ni wake?
Eh.
Sasa mbona usimwache tu afanye DNA?
Sasa nataka kulala na mimi ndo twende DNA.
Amekwambia kwamba alale na wewe ndiye afanye DNA. Kwa nini anataka kulala na wewe ndiye afanye DNA? Kulala na wewe na kufanya DNA kujua mtoto ni wake kuna uhusika vipi na vipi yani?
Mimi sasa hapo ndo sijui anataka aje.
So wewe do you think kwamba this guy anataka tu kufanya DNA ama this guy anataka tu kurewind tu?
Ni kama kurewind.
Hisia zako zinakuambia huyu anataka kufanya revision, eh?
Na wewe haumfeel kabisa.
Na toka ameanza kuongea na wewe baada ya kujifungua, kuna support yoyote amekuonesha? Labda amekutumia hela za kununua diapers, nguo za mtoi. Is there any financial support umepokea kutoka kwake?
Hapana.
Sasa imefikaje mpaka mnazungumza mambo ya kulala tena jamani?
Sasa si alikuwa anataka twende DNA.
Anataka muende DNA. Wewe umekubali DNA?
Eh, nilikubali.
So baada ya kukubali DNA akatena akageuka akasema lakini mulale kwanza.
Ndio.
Hey. Do you think kwamba this guy is honest with you?
Sasa mimi hapo ndo sijui. Sasa tukiendelea before shule zifungwe this term.
Yeah.
Alikujanga akafungua roho akaniambia sijui alipata bibi. Na juu sasa sasa kulala na yeye atafanya kuja kuiba mtoto aende na yeye.
Sasa amekwambia yeye sasa hivi ako na mke na watoto.
Aliniambia tu ako na bibi.
Ako na mke. Sasa na kama ako na mke mbona anataka mlale na yeye?
Sasa hapo ndo sijui.
Hey, mami. Wazazi wako are they taking care of you, your parents?
Yeah.
Do they love the kid?
Eh.
Your mom mtazamo wake ni gani? Mami anakupenda?
Aya, ananipenda.
Na your dad pia anakupenda?
Yeah.
If this guy is not supporting you financially and anataka mwende mfanye DNA ndio confirm mtoto ni wake, na in the process pia anataka mlale na yeye, then he is blackmailing you.
Kwa sababu anasema he wants to eat his cake and have it too. Yaani hataki uwe na uhuru, hataki kushughulikia mtoto, lakini anataka lale na wewe. Unaona anakutumia.
Ndio.
Na ukimwambia kwamba wewe hutaki mlale tena, anasema nini?
Ndo alikuja akasema atakuja kuiba mtoto aende na yeye.
Atakuja
kuiba mtoto.
Kama anashuku mtoto si wake, mbona anataka kumuiba?
Kama si wake kweli.
Nikimuuliza sasa ndo anasema hivyo.
All right. Have you sat down with your parents na ukawaambia whatever is happening right now?
Bado.
Okay. Ndani ya Sizikwi Nayo kwa siku leo, mwanzo kabla tukwambie maoni yetu, wewe ungependa tukusaidie vipi ndani ya Sizikwi Nayo kwa siku leo?
Kwa lolote tu.
Azini unataka kutukusaidia na mawazo ama unataka tukusaidie vipi?
Eh.
Huyu mwanaume ukimwambia kwamba unamripoti kwa polisi ama unampeleka kwa ofisi za watoto, umewahi mwambia hivyo kwamba unampeleka kwa child support officers ama unamripoti kwa polisi? Umewahi mwambia kitu kama hicho?
Sikumwambia.
Hujawahi mwambia? Okay, sawa. Endelea kutegea Sizikwi Nayo. Utasikia maoni ya wasikilizaji. Lakini pia sisi tutakupa maoni yetu. Na tutakupigia simu baadaye tukwambie ni kivipi utafanya na huyu, utashughulika na huyu mwanaume, so that kikubwa ni kwamba usikubali any attempt ya kulala na yeye tena.
Ndio.
Ama wewe ulikuwa tayari umekubali?
Hapana, si aliendanga kwao sasa huko.
Na unajua akikubandika mimba ya pili ndio amekumaliza.
Ndio.
So muhimu na la msingi ni kwamba usikubali swala ama ombi la kulala na huyu mwanaume tena. Si amekwambia kuna mke?
Eh, aliniambia kuna mke.
Ama wewe bado unampenda? Au mpendi?
Ndio.
Have you moved on?
Ndio.
Do you have another guy in your life or you are taking your time?
Nishatoa trust in love.
Ushatoa trust in love. How old are you, mami?
19.
Oh, at 19 you still have a long life to live, mami.
You life ahead of you.
Usitoe trust ya love because kwa sababu ya muuni mmoja ambaye umekutana naye. Wapo wanaume wazuri huko nje ambao wanaweza kukupenda na si wewe tu. Wanaweza taka kukupenda na huyu mtoto wako. Waelewa mami?
Ndio.
Usilie. Usilie mama.
Usikose kuwa na roho ya kupenda na kupendwa. Na usinyime mtu nafasi ya kukupenda, na wewe pia usijinyime nafasi ya kupendwa na kupenda mtu kwa sababu umekutana na muuni mmoja amekuharibia maisha yako na amekugeuka. Hapana, wapo wanaume wazuri ambao wanaweza kukupenda wewe na akupende na mwanao. Sawa mami?
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi just take your time, heal, lea mtoto akuekue, but this guy tutakushauri kivipi utamfanyia, but usikubali kulala naye.
Sawa.
Tunaelewana mami?
Ndio.
Yes. And do you think kwamba ukiwaambia your parents, what do you think they can do?
Mimi naona tu anaweza take action.
Wanaweza take action. Wanaweza mtafuta.
Eh.
Alright, endelea kutegea Sizikwi Nayo. Bila shaka tutakushauri na pia utasikiza maoni ya wasikilizaji, eh?
Sawa.
Shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo.